Hello guys, welcome back into my channel. It's your boy ya Victor Jumba ndani ya Van TV Media and LJ TV. Manze sasa tuko maeneo ya Little Theatre, tumpatana hapa na one of the presenter wa radio fulani hapa Mombasa. Kuna story fulani ilikuwa imetrend sana, imetrend mtandaoni. Kulikuwa na shida fulani yeye na one of the online presenter anayejulikana kama Captain Nyota. So imekuwa jukumu langu kuja kupatana naye tujue mbivu na mbichi what happened, na kunaendelea vipi kuhusu hiyo story yao yeye na ule Captain Nyota. Mambo vipi?
Safi kabisa bro.
Karibu sana.
Shukran sana bro.
Unaweza tuelezea kwa wale watazamaji wangu labda wanakuona kwa mara ya kwanza, je, wewe ni nani na unatokea maeneo gani na wewe unadili na nini?
Kwanza shukran kwa hii nafasi na wale ambao wanawatch sasa hivi, kabla hujaendelea kuwatch, hebu subscribe kwa YouTube channel ya Van TV. Mimi naitwa Yuge Bwize. Bana Yuge Bwize, mimi ni presenter wa Mo Radio 88.2 FM. Tuko na 3 years sasa hivi, tuko hapa Mombasa, but sisi tunasikika the whole coast. Mimi nakaa pale Nyali. Yeah.
Yuge Yuge mwenyewe. Ehe, kuna mahali story imetrend sana, imetrend. Kuna nini tafash ama kuna mvurugano fulani wewe na one of the presenter wa online TV anayejulikana kama Captain Nyota. Unaweza tuelezea what happened mpaka ikatokea nini vurugu kama hilo?
To make it short ni kwamba katika media, maanake yeye ni mwanahabari I guess, na pia wewe unajua kuna knowledge ya media, pia ni mwanahabari. Kuna kitu inaitwa defamation ambayo inafanyika kwa kila mtu yoyote ule, na ukifanyia mtu defamation yuko na haki ya kukushtaki. So chenye alifanya ilikuwa ni defamation, na sikuwa namjua hata before, lakini kupitia social media watu wangu, mashabiki wangu wananipigia simu, ananiambia bana, kuna mtu amekutag, hebu ingia Facebook uone. So kweli nikaingia, na nikiingia na shiki kuna post kadhaa ambazo amenitag. For the first time mimi nikaona huyu jamaa simjui, but since amenitag sikuchukulia too serious. Nilifuatilia nikaona huyu ni content creator, nikasema maybe anatafuta content, labda hana kitu cha kuongelea, so ameona mimi nitakuwa nafasi nzuri ya kuongelea. And because I'm also supporting content creators na bloggers, nikasema kama inamsaidia haina shida, yeye acha aeke venye anataka. So ilikuwa day one, day two nikaona anazidisha. Mimi nilikuwa nafikira ni kama ni joke, naona kuna watu wanatengenezwa memes, akina Mulamwah Daily anawekwa kwa memes na haikui big deal. Lakini ikaendelea mpaka sasa nikaanza kupigiwa na other presenters eh. Kunaambia mazee, hii sio poa, huyu jamaa anakuchafulia jina. So nikaona the best way to do ni kumtafuta, nimwambie tu a pull down, alafu nijue hata ni nani, tujenge ule urafiki juu sikuwa namjua. Nikatafuta namba yake, nikampigia, nikamwambia bana, mimi ni Yuge Bwize, nimeona umenitag sana na chenye unaweka sielewi. Kindly unaweza ukaifuta. Akaniambia bro, mimi siwezi futa. Kaambia kwani huwezi futa? So before ani explainia akata simu. Kampigia tena hakushika. Nilifanya blunder juu sikurekodi hizo calls. Nikajaribu kuomba simu ya mtu mwingine nimpigie nayo, ilikuwa simu ya Makasi, nikampigia akashika. Alivyojua ni mimi akakata. So ikabidi mimi pia niende hapo kwa social media nimtag tu nimwambie bro, futa hizo post zako. Mimi nilikuwa nikiweka kitu changu hata nilianza kupost content yangu sasa. Kila siku nikipost na post about him kwamba bro, shukisha hizo post. So the more watu wangu wanaona nimemtag, wanaenda pia kwake. Wanamtukana sana huko kwake, anapandwa na hasira anapost tena. Anapost anything ambayo hainihusu but ananitag mimi. So ni defamation, unaandikia mtu kitu ambacho mwenyewe hataki na haja approve. Eh? So nikaona the best way si kupigana. Mi ni mtu ambaye nafanya kazi, I'm a professional journalist. So nikaona the best way huyu ni kumtafuta, maybe tukae nijue shida iko wapi. Nimejaribu ku reach out bro for like one week sijaimpata. Hiyo issue yote ikiendelea, mimi najaribu kumtafuta hata watu wake wa karibu. Jaribu kuambia bana, simtafutie huyu jamaa tukae tuongee hiyo issue, lakini sijaimpata. So nikaona the only best way ni kwenda tu kumreport. So hata kuripoti pia mimi niko na connections na almost polisi wote wa Mombasa. On almost hizi police station zote. But nikasema naweza nikienda kuripoti kula naweza pelekwa hata mbio sana. Sasa mimi nataka nione huyu jamaa aim yake ni gani kwanza before nimpeleke mbio. Nikaongea na one of my friends ambaye ni Mwera, ni askari, sasa kusema ni wa kituo gani. Kaongea naye akaniambia, bro, huyu kijana bado ni kijana mdogo, hata usiharibu ndoto yake, anafanya kazi poa sana. What we can do is acha tumshike alafu tujue kunaendaje. That's why watu wakaona hizo picha na wengine pia labda walibahatika akaona video. Tulimtafuta na hatukwenda na gari ya polisi, tulienda na gari yetu ya job, tukajua kwenye anafanya nini. Nilikuwa nafanya interview I think hiyo siku hapo area za kwa Bulo, Nikapigiwa simu tu na fan, naambia, "Hey bro, tumemwona mahali fulani anapitia huku. Ulisema unamtafuta eh." So ule mwera alikuwa anafaa kwenda naye kidogo alikuwa busy. But kuna bouncers pale job, tukabidi tuchukue tu bouncer mmoja juu tuliona ni kijana mdogo sana mwenye hawezi sumbua. So tukachukua bouncer mmoja tukaenda kumshika, na tukimshika hatukwenda naye polisi direct. Tulienda naye mpaka kazini. Tukamkalisha. Alikaa pale kama 1 hour 30 minutes. Tunajaribu tu kumuuliza, "Eh bro manze, hii kitu mbona uliweka?" So akakataa kabisa kuongea na akakataa pia kufuta. Nilimwashia paka wifi akanambia, "Bro, mi sasa simu yangu siwezi login kwa hizo social media leo juu nilisahau passwords." So tukaona ni kiburi. Kwanza nilikuwa nimeambiwa nipeane ruhusa apigwe, nikasema zi, kwa sababu haitakuwa tumefuata sheria. So tukaamua apelekwe ndani. By that time nilikuwa naingia kwa show, mimi nikaingia kwa show saa 8, nikajua amepelekwa ndani. Kufika saa 11 alipiga rafiki yangu anaitwa Saidi, akanipigia akaniambia, "Eh bro, ule msee ametoka bana." Nikabidi nipige hapo maskani niulize, "Eh vipi mbona ametoka?" Nikaambiwa kuna pesa ametoa ndio atoke, kwa sababu kulikuwa kuna show pia anafaa kwenda kucover. Nikasema ah, ili ametoa pesa na Monday tunakutana kotini, haina issue. So jana mimi nikaomba ruhusa job kwamba nitakuwa nashughulikia hiyo issue kwa sababu ni issue yangu personal but ina affect in one way or another. Nikajaribu kumtafuta kwanza ule mtu ambaye najua yuko karibu naye nijue kama ametoka home ama hajatoka home, lakini nikaambiwa, "Eh bro, huyu msee alitoka hapa jana jioni." That was on Sunday. Ambaye alitoka jana. Nikasema ah, alitoka jana sawa, maybe atakuja kotini. So mimi before nitoke kwenda kotini juu niko na shughuli mingi, nikasema acha ningoje, nitapigwa tu phone ambayo amefika ndio pia mimi nijitokezee. Nilikaa mpaka saa 12 jioni na ambao msee hajafika. Nafuatilia pia home na ambao pia home hayuko. So nikaona kama ametoroka. Leo asubuhi nimeamka nikapigiwa na one of the producers yuko Nairobi, sitaki kumtaja jina, akaniambia, "Bro, tumemwona Captain Nyota huko Nairobi." So I'm still finding out kama naweza pata mamwere wenye wako Nairobi wamtrack tu akiwa huko, alafu issue inaweza endelea sasa ikiwa huko, hata sasa lazima ikuwe huko because pia I have friends in Nairobi na can go nishughulike hiyo story huko. Yeah.
Wenye unatuelezea huyu Captain Nyota alikuwa akujui na wale pale wakati alikuwa anakujua pale wakati mlikuwa sasa umemshika na wale polisi. Je, hakuna venye alijieleza akasema nini ilimfanya ama chanzo kipi kilimfanya mpaka akaanza kukuongelea kwenye social media na kutag hizo vitu zenye kwako wewe unasema zilikuwa mbovu?
Tulimuuliza, that's why nakwambia alikaa almost 1 hour 30 minutes tukijaribu kutaka tu angalau aseme ili tumalizie hiyo story, lakini hiyo masaa yote kwanza hata alinyamaza kabisa, alikuwa kwa pingu but alikuwa amenyamaza. So nikaona the best way si hata kumlazimisha kuongea naye, tukasema acha maybe akienda ndani akikaa hapo hii weekend yote Saturday and Sunday, maybe Monday atakuwa amechangamka anaweza sema. But tena kwenda ndani tena, I think kuna team ambayo ni kama ilikuwa inamfuatilia, kaenda akatoa do akatoka. So haikuwa pia do mingi, I think ilikuwa pesa kidogo sana kama 20,000 maybe akatoka haraka, maybe wampatie pia njia zingine. Hata alipotoka tu akapost tayari. So nikashangaa kama amesema hizi login na sasa ametoka amepost, hii ni madharau. So nikajua mimi nashuku hata sehemu mwenyewe, maybe kuna force behind him ambayo labda ndio anajaribu kumsukuma kilazima, na sijui kama tatizo langu kwao ama kwake ni gani, juu hatukuwa tunajuana.
Sasa tuseme unaweza sema labda ilikuwa dili yake yeye na polisi walifanya akatoka police station, ama inaweza kuwa ni nini chanzo hasa, kwa sababu mtu kama umeshikwa wafaa wewe ndo wafaa upeane ruhusa atolewe ama bado aendelee kuzuiliwa.
Kushikwa kuna cash bail, so hata si deal yake na polisi, ni kujitetea tu. Kiwandani unaweza ukatoka na cash bail. So yeye ilikuwa ni pesa anaweza toa ama alale hizo siku before tuende kotini na akajitoa. So inakubaliwa, hata si mambo na deal. Pale kwenye alipelekwa hawezi fanya deal. Hao wasee wote ni watu wangu, so hakuna deal anaweza fanya hapo.
Sasa kwako wewe sasa after yeye shatoka unasema yuko sasa Nairobi.
Nimeambiwa hivyo.
Umeambiwa hivyo. Sasa umejipanga vipi kuhusu hiyo story? Je, unataka unaipush iende imalizikie huko kotini ama unaweza mwalau aje akae chini ili muongee mtatue hiyo nini suluhu?
Bro, kama ingekuwa ni kukaa chini tungekuwa tumekaa naye kitambo, hata msingejua. But since yeye alikataa kukaa chini right now hata kuna jamaa yuko anataka kumpigia simu from Nairobi aone kama anaweza mtafuta. Kuna watu wengi sana Nairobi wanaweza kumpata hata within today. Na sasa akishampata akiwa Nairobi, si lazima akuje Mombasa. Mimi ndo nitaenda Nairobi, alafu we'll work on it. Kama leo sijaingia kazini, pia nimepewa allowance ya kama 5 days, nishughulikie issue yangu nimalize, niendelee na job. So yeye hata akipatikana hata Kisumu leo, mimi naweza enda Kisumu hata leo leo. Bora tumalize tu hiyo issue. Na kusema bibi nimsamee ama nimwachilie, pia it's possible kama ata pull down everything, alafu alipe emotional damage kwa sababu kuna vitu ambavyo ameniharibia kama brands najua saa zingine zitakimbia.
Kuna mahali after kutoka ama kuna clip nini fulani alikuwa anaandika pale Facebook, nilimfuatilia sana.
Alisema kuna vitu mmemharibia kama microphone yake nini, mlizivunja nini. Hapo unaweza mjibu vipi?
Hata akisema tumemharibia microphone yake, I think kwa sababu alikuwa anakataa kwenda. So yeye akilipa emotional damage yangu, microphone ni pesa ngapi? Haifiki hata 10K. Naweza mnunulia hata mbili. Bora tu kile ambacho pia mimi nataka amefanya. So hiyo ilikuja after. Kama angekubali before, asingevunjiwa microphone. So hiyo ni mambo madogo, hiyo hata ignore hiyo bro.
Kuna baadhi ya wafuasi wake, najua pia yuko na mafollowers wengine wamekukashifu, anasema kuwa hiyo ni chuki, sijui ni roho mbaya nini. Unaweza waelezea nini?
Roho mbaya ipo, lakini pia unafanyia roho mbaya mtu kwa sababu gani? Yuko na lipi la kufanyia roho mbaya? Sitaki nianze kujisifu sana, lakini hakuna kitu yenye naweza ona kwa Nyota niseme naweza muonea roho mbaya. Mi kwanza kwa na appreciate kama mdogo wangu kwa sababu yeye ndo anaanza kugrow. Mi niko mahali bro, niko na payroll saa hizi. So akisema roho mbaya, huyo mwenye anaangalia hiyo video aseme roho mbaya, huyo ndio yuko na roho mbaya. Juu hajui kunaendelea nini. Alafu mafans wake wengi hawajafuatilia story. Hawajui chenye hata kinaendelea. Ni watu tu wa upang'ang'a kuongea. Acha nikimweka ndani ndo ataenda huko wakule na yeye maharagwe.
Na je, wale wafuasi wako, kwa sababu hiyo story pia mimi nilikuwa naiona pale Facebook, unaweza waelezea nini?
Mafans wangu mimi of course nawapenda sana kwa sababu wamekuwa wakinisupport. Kwanza utapata most of them walikuwa wananipigia simu. Wanakuambia bro inakuaje, bro kunaendaje. So mimi mafans wangu hawana shida na wanaelewa. Na kuna wengi sana ambao hata sasa wananiambia bro, kwani hamjamshika huyo msee? Tukutafutie. So mimi nawapenda sana mafans wangu. Hata mafans wake pia nawapenda. Ni ile tu mtu wao ambao anafuatilia ndio yuko na ujinga. Apunguze ujinga, atengeneze asali.
Na unaweza tu clear the air kwa sababu baadhi ya wengine wanasema ni labda ni kiki, because most of the watu wengi hapa nchini wanapenda sana kiki. Je, unaweza elezea nini kuhusu hii story?
I think watu ambao wanafanya kiki hapa ni Harmonize kwa sababu yeye ni msanii, alisema single again akatoa ngoma. Mi bro si msanii. Kwetu hakuna hata mtu ambaye yuko na damu ya usanii. Mimi si actor. Mi sijai kuwa kwenye sijui madrama sijui nini. Mimi am a professional journalist na napenda sana kazi yangu, kwa hivyo sijui kama maybe yeye kwake yeye labda ananifanyia mimi kunitumia ikuwe kiki kwake, but for me I'm very serious. Kama ingekuwa kiki, maybe ingekuwa sahii tushatoa kitu tunafaa kutoa, but sasa mimi tunatoa kitu gani? Hata sasa ukiulizwa sisi tunataka kutoa nini, tutasema tunatoa nini? Hakuna kitu tunatoa. So kama wanafikiria ni kiki, watu wafikirie venye wanafikiria, it's allowed, eh? You are free to think chenye unataka, but sasa mimi naenda venye sheria pia inasema.